Tunaelekea katika siku ya wanawake duniani. Chochote sasa kama mama kiongozi ambacho naweza kuzungumza na wanawake ambao tarehe 8 mwezi wa 3, si ndio? Itakuwa ni siku ya wanawake duniani. Chochote ambacho unacho wewe.
Asante sana. Hii ni fursa nyingine tena ambayo umenipa. Kwanza niseme tu asante kwa kunikumbusha hili, na tumekuwa tukilifanyia kazi jambo hili la siku ya wanawake duniani. Kilele chake ni tarehe 8 mwezi wa 3, lakini kwa kata yangu ya Mbezi Juu sisi tutaazimisha tarehe 4 mwezi wa 3 ambayo ni siku ya Ijumaa, na tunawakaribisha wanawake wote wa kata ya Mbezi Juu, wajasiriamali wajitokeze. Pale tutakuwa na vitu vingi sana. Tunatarajia mgeni rasmi ambaye kiukweli mimi ningetamani awe mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tutapambana kama ataweza kufika, lakini niseme wale wajasiriamali waje, kwa sababu tumewaalika watu wa SIDO, tumewaalika watu wa TBS, tumewaalika watu mbalimbali ambao wanaweza wakaelekeza pia kulingana na bidhaa zao, lakini waweke meza zao kwa ajili ya kudisplay bidhaa zao. Tunawaalika hata wanawake wengine wa kata zingine, yani wa maeneo mengine, waje washiriki na sisi ili waone ubunifu wa wanawake. Na ndio maana sisi tumesema siku ya mwanamke duniani, mwanamke na ubunifu, kwa sababu tunaamini kabisa wanawake sasa hivi wana ubunifu wa hali ya juu. Kwa hiyo tarehe 4 mwezi wa 3 ambayo ni Ijumaa wiki ijayo, Mungu akipenda tutakutana, tutafanya jambo letu pale. Tutaelekezana, tutasaidiana kwa kila hali na mali. Pia kuna mikopo ile ya halmashauri ambayo inatolewa, wanaita 244, ambayo ni 4% wanawake, 4% vijana, 2% watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mimi niseme tu na yenyewe pia ni fursa mojawapo waelewe namna gani wanapata hiyo mikopo. Unajua kuna watu wengine hawafuatilii hivi vitu, lakini wako watu ambao wananufaika kwenye hiyo mikopo. Na tena sasa hivi uzuri tumesema kwamba hatutaki kutoa mikopo ile midogo midogo. Tunataka wanawake waanzishe viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo hela tunayoitoa pia ni kulingana na hadhi ya kiwanda kidogo. Hatuwapi tena ile hela ndogo. Kwa hiyo waje wajifunze, lakini pia watapata experience kutoka kwa wanawake ambao tayari na wenyewe ni wanufaika na ni wafanyaji kazi, yani wana bidhaa zao, wana kazi wanaifanya. Kwa hiyo tutawapa nafasi na wao kuwa inspire ili waweze hao wanawake wengine waweze kujikwamua kiuchumi.
Shukrani sana, kutakia majukumu mema.
Asante sana.
Aya, sawa. Shukrani sana. Tunaelekea katika siku ya wanawake duniani. Chochote cha kuambia wanawake wenzako?
Mimi ninachowaambia wanawake wenzangu, tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwanza tunaelekea kwenye uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, wajitokeze kwa wingi sana. Na pili, tumeshapewa nafasi wakina mama, tunaweza kuanzia kwenye ngazi za familia, kwenye ngazi za maofisini kwetu, tujiajiri. Wakina mama tupambane, tutafute kipato. Kina mama sasa hivi ndio tumeshikilia familia, tumeshikilia nchi. Kwa hiyo sisi tuendelee kupambana.
Haina shida.
Yes.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.